Tokea kisa cha ajabu. Anasema alikuwa hapo tajiri mmoja, alikuwa na mbwa wake anampenda sana, anatembea tembea naye kwenye gari. Siku moja yule mbwa alikufa. Baada ya kufa mbwa, akafanya karamu yule bwana na mazishi, maziko ya hali ya juu, sanduku akanunua la mbwa, pesa nyingi akatumia. Watu Waislamu wakaja juu wakasema, kwa nini umetumia pesa nyingi na sisi ni maskini mafukara, hatuna hela, we umeenda kuzichezea, umenunua sanduku la mbwa, umefanyia mazishi na karamu ya mbwa, sisi tunataka pesa. Wakaenda wakamshtaki kwa chief, mzee wa mtaa. Chief akaambia, bwana, kuna mtu amechezea hela pale. Amefanya nini? Mazishi ya mbwa. Akachukua bakora, twendeni. Kufika, yuko wapi? Huyu hapa. Bakora. Anaambia, sikiliza baba, mbwa kabla hajafa alinihusia akasema, nikifa nakupa hii milioni pound, fanya mazishi yangu nusu milioni, lisha karamu, fanya kila kitu katika tajhiz, itakayobaki nusu milioni mpelekee chief, mzee wa mtaa ambaye ni wewe. Sasa wewe unakuja na rafu unataka kuzikosa. Babu akasema, marehemu amesema nini? Anasema marehemu, akamwita mbwa marehemu. Marehemu amesema nini? Amesikia kuna donge moja linakuja kwake, sasa anamwita mbwa marehemu. Marehemu amesema nini? Marehemu amesema kuna nusu milioni zako. Ikabakia kidogo tu aseme Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna. Kisha akawageukia wale akawaambia, nyinyi mnanitoa huko mnanisumbua, huyu mbwa kwanza, huyu mbwa ana nasaba na yule mbwa wa Ashabul Kahfi. Pesa ndo zinatufanya tunakuwa matatizoni, tunaharibikiwa.